Habari za leo wanachama wetu na madereva kwa ujumla. Nimekuja leo mbele yenu kwa ajili ya kukumbusha jambo la kutoa damu. Kama mnavyokumbuka, uongozi wa CHAWAMATA mwaka juzi uliratibu wanachama kwenda kutoa damu Muhimbili, na kweli tulitoa damu kwa mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo jambo la kutoa damu ni jambo la muhimu, na kama ambavyo mmeona katika mitandao ya kijamii wenzetu wameorganize ama wameratibu tukio la kutoa damu ambalo lilianza takriban siku mbili tatu zilizopita, na kwa maelezo wanakusudia kuhitimisha leo. Nasi pia tumeona tuwahimize wanachama wetu katika siku ya kilele kwenda kutoa damu kwa wingi, kwa kadiri Mwenyezi Mungu atakavyowajalia. Chama cha Wafanyakazi wa Malori Tanzania tunaona ni vizuri wanachama kwenda kutoa damu na wasio wanachama kwa sababu zifuatazo. La kwanza, kawaida benki ya damu inapokuwa na damu ya kutosha, maana yake wewe uliotoa damu unakuwa ni sehemu ya kuokoa maisha ya watu. Hapa tunazungumzia watu wengine wamepata ajali, wengine wanatakiwa damu wakati wa upasuaji, na dharura yoyote inapotokea. Lakini faida ya pili ya kutoa damu ni kusaidia wagonjwa wale ambao wanahitaji mahitaji maalum. Kwa mfano tunazungumzia wagonjwa wenye kansa, anemia na magonjwa mbalimbali. Lakini pia faida ya tatu ya kutoa damu ni ushirikishwaji wa jamii, kwamba wewe unayetoa damu unataka uionyeshe jamii kwamba uko pamoja na jamii, umeguswa kwa namna moja ama nyingine, kwamba damu unayoitoa inaweza kwenda kuokoa maisha ya mtu mwingine yeyote yule, ama ndugu yako ama mtu mwingine yeyote, hasa ukizingatia sisi madereva mara nyingi tunapata ajali na tunahitaji damu nyingi sana kwa ajili ya wakati wa kupata matibabu. Lakini sio hiyo tu, kuna faida nyingine. Faida nyingine ya utoaji wa damu ni kwamba mtoaji wa damu kwa kawaida anafata faida yeye mwenyewe kwa kuondoa magonjwa kama shinikizo la damu, kwa sababu damu ikiwa nyingi sana inawezekana watu wengi hawajajua kwamba damu ikiwa nyingi huwa inaongeza shinikizo la damu. Shinikizo la damu ama wakati mwingine pia huweza kusababisha hata ugonjwa wa kansa. Lakini pia nyingine, faida ya kutoa damu ni kwamba unapotoa damu unahamasisha na watu wengine, ni kama vile unaeneza elimu kwa watu wengine, kwa jamii wajue kwamba kumbe kuna umuhimu wa kutoa damu. Kwa hiyo unapotoa damu, moja ya jambo linalofanya kwa jamii ni kueneza au kuambukiza ile huruka ya watu kutoa damu, na watu wengine watapata kuiga, wakati mwingine wakatoa watu wengi zaidi kuliko ambao wametoa sasa. Lakini kama tulivyoeleza, damu hii inasaidia sana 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 watu ambao wamepata ajali na wale wengine wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo kwa ujumla wake mtu anayetoa damu anaokoa maisha. Na kwa kufanya hivyo maana yake unakuwa umefanya jambo zuri sana linalomfurahisha hata Mwenyezi Mungu, kwamba unakuwa umeshiriki kwa namna moja ama nyingine. Ukitoa damu unaokoa maisha ya watu mbalimbali katika jamii, watu ambao pengine wangeweza kufariki kwa kukosa damu. Asanteni sana, niwatakie wanachama wetu wote popote walipo watakaojaliwa waende wakashiriki kutoa damu. Kwa pamoja tunaweza.